TV as you're watching us right now. We are already at the airport this afternoon, and it's Julius Nyerere International Airport. We've been waiting for so long, meeting up the professor from the University of Yeungnam University in Korea, and is already in Tanzania. So we would like to welcome you first of all in Tanzania. How are you?
Yeah, hello everyone. This is my first visit, but I feel like this is not my first time because they invite me for several years. But I made it today. So I'm very pleased to be here.
Okay, you're really pleased because it's over and over. It's been repeating you coming over to Tanzania. So, well, we should say you're warmly welcome to Tanzania. And what have you prepared for Tanzania on this arrival of yours? What have you prepared for Tanzanians?
Well, for this time, we wanted to make it more real and active, effective at the program with the Tanzanian and with my university. So now the reason why we are here because to check the internship programs with the block. Yeah, that's why I'm here.
Well, thank you very much. Like you've heard from Professor Ha coming all the way from Korea to Tanzania. He's been here, like you heard, he's been here coming over to Tanzania in and out, and this time again, he's been blessed to come in Tanzania, and he says he's very much pleased coming back again to Tanzania. Well, I've also seen Professor coming from Morogoro, Sokoine University, is along here, accompanied with the other colleague, and also we've seen the counselor in Tanzania as well, connect with Morogoro.
Afternoon, sir. How are you?
I'm very fine. How does it feel coming in to welcome the same person last time?
Extremely, very, very happy. Like it clear, actually, this is my first time we're meeting. I've been connected with the Lee Won-young through communication, but it's our first time we're meeting physically. We're really very pleased, and we welcome them so much to Tanzania, and particularly to our institution, Sokoine University of Agriculture. Me and my colleague, Dr. Doreen Ndosi, who is the coordinator for technical transfer and consultancy, who is mainly responsible for international linkages. We're really very happy on behalf of Sokoine University of Agriculture.
Thank you very much. Dr. Doreen, how does it feel this afternoon having such a very big entourage, having someone, a professor coming all the way from Korea to Tanzania? We don't know what's the secret behind here, but maybe you can tell us just a bit of this.
So in short, I would just say that we are excited to be here and to welcome them. And we really look forward to a fruitful cooperation between the two institutions. So that one will be formal, because we've been communicating, we've been collaborating, but this one, it will be more formal, and we'll really look forward to working with them.
Thank you very much. Well, you've heard something from Dr. Doreen there already from Sokoine University and Agriculture, but I also have a counselor this afternoon. Good afternoon, sir.
Kwanza niseme sijambo, jambo Tanzania. Nifurahi sana kwamba kwa mara ya kwanza Profesa Ha ni mwalimu wangu, lakini ni Vice President, ni makamu wa rais wa chuo kikuu cha Yeungnam University, lakini ni chuo kikuu kilichojengwa na rais ambaye ametangulia mbele ya haki na rais wetu Park Chung-hee, na ni founder wa uchumi wa Korea. Matunda ambayo mnayoona Korea ndiye yeye ameyafanya kama anavyofanya Mheshimiwa Magufuli. Kwa hiyo sisi wanafunzi tuliosoma chuo kikuu cha Yeungnam University tunafarijika sana tunapoona maprofesa au chuo kikuu cha Yeungnam kuja kufanya kazi na vyuo vikuu vyetu hapa nchini. Ni furaha kubwa. Nimefurahi sana profesa wewe kufika hapa kuhakikisha kwamba tunaanzisha mahusiano na vyuo vikuu vyetu vya Tanzania. Tunataka kukitengeneza kizazi hiki ambacho kipo kinachoendelea kiwe na mwelekeo wa kubadilisha mawazo kifikira, yani kwa maana kwamba mindset ya watoto wetu tuwabadilishe, kujiona kwamba hawawezi kujitambua, hawawezi kufanya kazi, hawawezi kuleta maendeleo katika nchi yao. Na ndio maana tunafanya kila linalowezekana kuhakikisha kwamba Korea ni nchi ambayo ilikuwa maskini kama Tanzania, lakini sasa wameingia kwenye dunia ya kwanza. Na ndio maana nimefurahi sana profesa leo kufika hapa wewe, kwamba mawazo yenu, lakini kupitia exchange program, kwa maana ya kubadilisha wanafunzi kwenda kusoma kule na wengine kuja kusoma huku wa kwao, lakini wafadhili wetu watanufaika Kwenda kuchuma yale ambayo yatakuja kuisaidia nchi yetu. Mimi naitwa Messi Undawalu Bongeja, mwanafunzi wa niliyemaliza chuo kikuu cha Yeungnam. Ninafahamu manufaa makubwa ambayo watatusaidia hawa watu. Kwa hiyo Watanzania tuwapokee kwa furaha na nimefarijika sana kuwaona hapa. Profesa, asante sana.
Thank you very much. Well, the chairman seems to be very excited. He has explained a lot of things that you've done all the way from Tanzania, and this time again coming to Tanzania with this very big program that you have in the country, which is connecting Tanzania and Korea. Well, this is a great privilege to all the Tanzanians, to all the universities. And what's your message maybe to Tanzanians as you're coming now in the country?
Well, since this is my first visit, I want to know Tanzania more, to see more around here, and then I try to find the best way how I can mediate the relationship between Tanzania and Korea. Yes.
Thank you very much. Well, this is some of the members accompanied to come and welcome into Tanzania at the Julius, the Vice, yeah, the Vice President, yeah, Yeungnam University, Professor Har, and you've also seen some of the representative professors coming from Sokoine already here.
The Vice Chancellor, the Vice President.
So, viewers of Global TV, there's much more to come. You've got to keep watching us. Thank you very much. Ambori Mbaraka.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta, umeme pamoja na video production. Ada zao ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Ni muda wa kudata na data datani ya Vodacom. Je, unataka kucheki nini kimekiki YouTube? Au unataka kucheki movie mpya Netflix? Au unataka kusikiliza ngoma mpya online? Usihofu, Vodacom ipo kwa ajili yako. Data datani ipo kukupa ofa kabambe kabisa, ambapo inakupa MB za kutosha kumiliki internet. Unapataje data datani? Ni rahisi tu, bonyeza nyota 149 nyota 01 alama ya reli, kisha chagua namba 4 internet, kisha chagua namba 1 bando za internet, kisha chagua kifurushi ukipendacho na Vodacom itakuongezea MB hadi GB zaidi. Ni kama hivyo utadata na data datani.